Katika wimbo wa kwanza kwamba nitaendelea kuleta vilio vya wafungwa mbalimbali, na kwa wimbo hunaleta kilio cha wafungwa wa makosa ya ubakaji na ulawiti wanavyoingia matatani. Wafungwa wanalia na sheria ya ushahidi ya makosa ya ulawiti na ubakaji inavyowatia matatani na kuangukia kwenye kifungo cha maisha ama cha miaka mingi jela. Wanalia zaidi kwa sababu mwanamke ama mtoto akisema tu huyu ndiye aliyenibaka, tayari anatiwa hatiani. Wanasema ushahidi wa vipimo vya madaktari hauzingatiwi, hata kama vipimo havionyeshi kwamba mtu huyu alibakwa. Wako wazee walinililia na kuniambia, ona sisi tunabusha na tumevimba sehemu za siri na bado tumeambiwa tumebaka. Wafungwa walinililia na kuniomba niwakilishe kilio chao, wakisema sheria ya ubakaji inatumika zaidi kuwakomoa. Wanasema kwa sababu ya urahisi wa kutiwa hatiani kwa kosa hilo, hata mkitofautiana kwa mashamba matofauti zingine zozote, unapewa kesi hiyo. Na ifahamike ya kwamba mimi hapa sipo kukanusha maamuzi ya mahakama, ila ninaleta tu machozi ya wafungwa. Wafungwa wanalia, wazee wanalia, wanaomba machozi yao yawafikie wakuu. Wanalia, wanaomba,
Wapewe nafasi ya pili.
wafungwa wanalia kwa kesi ya ubakaji na ulawiti, wanaomba wapewe
nafasi ya pili.
Yafuatayo sio wao walinituma, bali ni mimi kwa huruma zake Mungu amenituma. Kweli wako waliobaka, nami nakubali umefanya kosa baya mno, lakini ninawaombea wapate nafasi ya pili. Kwani tukisema tufuate ukweli wote wa mambo ulivyo, basi wanaume wengi mmewahi kufanya kosa la ulawiti ama ubakaji. Tuanze kulichambua kosa la ulawiti. Wanaume wangapi mmewahi kuzini kinyume cha maumbile na wake zenu ama wanawake wengine, ambalo ni kosa kisheria? Kama kweli tunataka kuwaweka ndani wote waliofanya kosa la ulawiti, basi tuwabane mashoga ili watuambie ni nani wanaowalawiti. Tuweke sheria ya kupima wanaume na wanawake ili tuwabaini waliowahi lawitiwa, ili tuwabane watuonyeshe waliowalawiti. Tuje kwenye kosa la ubakaji. Ni mabinti wangapi wako mashuleni na bikira ilishatoka? Mabinti wangapi tunaona wanajiuza chini ya miaka 18 na waliobeba watoto walio chini ya miaka 18? Je, kweli hawa tumewabana ili watuonyeshe ni nani aliyewatoa bikira au anayezina wanapojiuza ama aliyewazalisha? Mimi najua ninyi wote ni wakosa. Ndio maana Yesu alisema msihukumu ili msije mkahukumiwa na ninyi. Yesu hapo alimaanisha msiwe wepesi wa kutoa adhabu kwa wenzenu, ili hali ninyi wenyewe mu Maruweruwe mengi munafanya. Ndio maana mimi nasema inawezekana kosa kubwa tulilo nalo tunaotiwa hatiani ni kukosa tu mpunga mwingi ama mkubwa juu. Kwani siku nilizokaa huko gerezani nilionayo asilimia kubwa wenye mpunga mwingi ama walio na wakubwa juu sikuwaona huko. Sina maana wote walioko kule hawajafanya makosa yenye kuchukiza. Ninajua wako waliofanya unajisi na ulawiti wa kuchukiza, lakini mwisho wa yote, kwa kuwa wote nyie ni wakosaji, lazima tufike mahala tutafute njia ya kuweka mzani sawa. Mimi kinachoniuma ni wachache kuwa kama mbuzi wa kafara, na huku wengine mkijihesabia haki, ili hali mna makosa tu kama wao. Mwisho wa yote wafungwa na mahabusu wa kesi ya ubakaji wamenituma niwaombe msamaha ili mwaone huruma na kuwapa nafasi ya pili. Wanalia hawana mfariji,
Wanaomba wapewe nafasi ya
wafungwa wanalia kwa kesi ya ubakaji na ulawiti, wanaomba, wanaomba
nafasi ya pili.
Mateso yaliyomo gerezani ni zaidi ya kumfundisha mtu. Ndio maana hata wafungwa wanasema kama gereza ni shule, basi lete mwanao. Kulala mmewekeana makalio mdomoni ama miguu kuwekeana mdomoni. Kuna namna ambayo wafungwa wanalala, mmoja anaweka kichwa ukutani, anayefuata anaweka kichwa miguuni. Namna hiyo ya kulala wanaita ni sensa. Sasa ole wako ulale na mtu aliyevurugwa tumbo au ambaye kujamba usiku ni kawaida, atashinda na kujambia mdomoni. Hayo ni machache, na ndani ya wimbo huu sina nafasi ya kutosha ya kuongea maudhi mengi. Nachosema wafungwa na mabusu wanalia, wa kesi ya kubaka na kulawiti wanalia, wanaomba nafasi ya pili. Wanalia, wanaomba, wanaomba, wanakulilia raisi, wanakulilia kamishina wa magereza, wanalia, wanaomba, wanasema wasamehe kwenye msamaha, ama sheria zitazamwe upya, ama namna magereza isiwe hii.
Wapewe nafasi.
Wanasema vifungo wanavyofungwa ni virefu mno, ni vikubwa mno. Wanalia, wanaomba,
nafasi ya pili.
Wanaomba bunge mubadilishe sheria na wadau lieni kwa niaba yao.
Wapewe nafasi ya pili.
Wanasema hasa hakimu au jaji akiwa mwanamke mara nyingi lazima waadhibu kwa kesi ya ubakaji ama ulawiti. Wafungwa wanaomba hekima yoyote, busara yoyote, sheria yoyote, nguvu yoyote itumike, wanasuke hapo. Sio kwamba tuko kwenye mchakato wa kubadilisha sheria basi ni miezi ni miaka, wakati wao wanasagika mioyo na mili. Waswahili wanasema mwenye shibe hamjali mwenye njaa. Anyway, hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema itengeze njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa sababu msemaji wa mwisho yuaja kumlipa kila mtu. Maranatha.